Yes, mtazamaji wa Ayo TV tuko na Nandy na as you see ile video ya kwanza ambayo tumeshare na wewe ukimwona Nandy amefika na magari yake hapa Mlimani City GSM kwa ajili ya shopping na timu yake. Tusikie kidogo kutoka kwake. Mambo mzima bana, nyimbo inafanya vizuri, hongera.
Poa, mzima kabisa. Asante.
Leo umeichukua timu.
Yeah. Tumekuja kwa ajili ya shopping Splash GSM kama watu wanavyojua, hili ni duka lao na tunashukuru kwa mwaliko wao, tunashukuru kwa ofa. Ofa kama wanavyojua watu, ofa ni 70% na tukaona sio mbaya kuja na gang gang. Unajua ukishawekewa 70% unataka nini tena? Unakuja tu kushop. Kwa nimechukua timu yangu, nimechukua nini kama familia yangu. Kuna watu kibao, kuna ma makeup artist, kuna photographers, kuna yani watu ambao wananihusu. Nimekuja tumefanya shopping na yeah.
Wengine wataona hii watajua ni kuna uambassador maybe kati yako wewe na GSM.
Hapana, hapa kwanza tumekuja kuungisha, serious talking, tumekuja kuungisha. Kama ulikuwa unaniona hapa nimeswipe na kadi, nimelipia.
Umekuja na watu wangapi?
Watu kama 20 hivi.
Na wote umewalipia.
Na wote nimewalipia ya.
Na kila mtu kachukua nguo zenyewe.
Kama unavyoona, si unaona mzigo mzito hapa. Nimelipia. Kwa hiyo masuala ya ambassador na nini ni biashara, you never know next time. Yeah.
Safi sana. Nimeona zile gari, kuna Range Rover afu zimepigwa Nandy. Zote ni gari zako.
BM ni gari yangu, Range ni yangu, lakini ndo mpya, imetoka juzi. Ukiangalia hata namba nyuma ndo kwanza iko ya nchi za nje. Mercedes Benz ni gari ya Billnass.
Unyama. Hatujamuona Nenga vipi?
Sasa hatuwezi kufuatana kila mahali. Yeah. Yeye yuko studio sasa hivi anatengeneza muziki.
Kwa ile Range umeinunua rasmi ni ya kwako kwa ajili ya kazi yako.
Yeah.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Kitita kitakuwa kirefu pale.
Kawaida.
Kawaida. Anyways, kuna mambo mengine watu wataona watataka kusikia maybe kutoka kwako. Kitu gani kinaendelea baada ya ngoma sasa? Tunaona tour media ushaanza kuzifanya. Kuna kingine kikubwa kupush au kuna lolote mnataka kulifanya na Harmonize?
Vitu ni vingi. Kama unaona wiki iliyopita kuna vitu tumefanya wiki hii, kuna vitu tutafanya wiki ijayo, kuna vitu tutafanya. Ngoma imekuwa kubwa sana, waendelee kuenjoy muziki mzuri. Tunaendelea kutengeneza ngoma hit after hit after hit after hit. Kwa hiyo wategemee tu muziki mzuri na matukio mbalimbali. Yeah.
Sawa, la mwisho ile hapa. Ulisikia podcast ya Vanessa ikisema kwamba kuna dalili za kutaka kuacha kufanya mziki?
Sijasikia, lakini kama dalili za kuacha muziki na msii sana. Sisi ma role model wake asiache muziki. Muziki upo na una changamoto nyingi, aupe nafasi muziki na ayape nafasi maisha yake pia. Muziki tunataka aimbe kwa sababu hata sisi ambao ni wadogo zake ambao tulikuwa tunakuwa kwa tunamwangalia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa sasa akikatisha mapema inakuwa sio vizuri.
Asante sana kwa time.
Asante sana.
Mtazamaji, hii pia ni timu ambayo imekuja na Nandy hapa Mlimani City kufanya shopping. Yaani Nandy alivyochanja wote hao wamehusika. Mambo mzima.
Poa, nzima.
Wewe nani?
Naitwa Nuru, kwa jina lingine utaweza kuniita Queen Nuru.
Play part gani kwa Nandy?
Makeup, nywele hivyo.
Dada yake.
Naitwa Celine Charles.
Mzima lakini.
Mzima.
Wewe last time ulifunga ndoa bana, ilikuwa ya kifahari, dada alichangia, mdogo wako alichangia kweli. Tuanzie hapo. Unasapotiana vipi na mdogo wako kwenye kazi?
Kikazi tunasapotiana sana na pia kinyumbani tunasapotiana. Kwa kweli tunajitahidi hivyo hivyo.
Nandy ni mmoja wa watu ambao ana mdogo wake yule wa kike yuko shule, kaka sijui, alafu kuna wewe, ila wewe uko naye close sana. Kwa nini si wengine?
Ni kwa sababu pia vitu anavyofanya mimi navipenda, ndio maana huyo mdogo wangu wa shule hayuko sana kwenye mambo hayo, ana aibu, yani hata kuongozana Nandy anaona ila mimi vitu anavyovifanya, nguo kuna muda namvalisha akiwa watu wa kumvalisha wanamzingua zingua, namtafutia mavazi, viatu. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuonana hivi kama hivi leo.
Wewe umeolewa, utaanza ulikuwa unasafiri naye vipi sasa hivi? Mume ana noma kwenda mkoani kufanya kazi na Nandy?
Hapana, mume wangu hana shida kabisa kwa sababu tokea Nandy hajaanza mziki niko naye. Kwa hiyo anajua hustling zangu na yeye kusindikizana studio, hajulikani, yani na yeye alikuwepo anatusubiri labda na gari. Tukimaliza tunarudi nyumbani anatuacha na yeye anaenda nyumbani kwao enzi hizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hawezi kusema kwamba sio acha kusafiri sio nini. Yaani angekuwa ni mtoto wa mtu baki afadhali, lakini huyu ni mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo hawezi.
Sawa, nirudi kwa makeup artist, wewe kwako. Kufanya kazi na Nandy vipi?
Vizuri, yani ni mtu ambaye yuko cool. Yes, na pia tunaona furahi.
Analipa vizuri au mikopo mingi?
Yes, analipa sana, analipa vizuri sana, analipa vizuri, ndio maana niko naye mpaka leo.
Sawa, namaliza na hawa. Mambo?
Poa.
Wewe ni nani?
Maureen.
Morini ni nani kwa Nandy?
Ni kama rafiki, ndio.
Okay, na umemkuja kumsindikiza hapa sio?
Yes.
Umetisha. Mambo, wewe ndo Tuda eh?
Poa. Hapana, Queen.
Queen. Okay, uko poa lakini. Wewe na Nandy mkoje?
Rafiki yangu wa muda mrefu.
Leo mmekuja wote kufanya shopping. Mnashirikiana naye kwenye kazi zake.
Ndio.
Umetisha sana.
Asante.
Asante. Mwingine huyu hapa. Hello.
Hi.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Liz.
Liz, wewe kwa Nandy ni kama nani?
Cousin.
Cousin. So umemsindikiza cousin.
Yeah.
Lakini ameniambia amechanja pale. Wewe umechukua nini hapa GSM?
Nimechukua t-shirts.
Only that.
Yeah, only t-shirts.
Unafanya shughuli gani mjini?
Business stuff. Yeah.
Umetisha sana. Namaliza kwa huyu. Mambo?
Poa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Violet.
Violet, wewe na Nandy mna ushikaji au mna Kabisa.
Best friends? Yeah.
Mlifahamiana lini na Nandy?
Toka 2013.
Okay, na leo umemsindikiza hapa, right?
Yeah, kwa ajili ya shopping.
Okay. Umetisha sana. Na lolote la kumwambia Nandy?
Kuna lolote, tunampa big up sana kwa kitu kizuri ambacho anakifanya.
Ebana, kutokea hapa Mlimani City katika duka la Splash GSM. Big shout out sana kwa unayetufuatilia. Ilikuwa ni shopping ambayo Nandy ameamua kuifanya. Edwin TZD ndo anafanya huu ujanja wote unaoona kwenye kamera. Alafu mimi naitwa Vido Vidox. Salute.